Maswala ya usalama ambayo yanaendelea kuzonga taifa hili, lakini kabla ya hayo, kwanza tutakuwa tunaelekea taarifa ambayo niliweza kuangazia katika eneo la Gatundu hapa katika kaunti ya Kiambu kuambatana na swala la magenge ambayo yamekuwa yakisumbua watu katika eneo hilo. Hebu tupate taarifa hiyo kabla ya kuendelea na mazungumzo haya. Siku moja tu baada ya waziri wa usalama kuzuru eneo la Gatundu na kuhakikishia wakazi usalama wao, wakazi wa eneo hili la Gashoka waliamkia miili mitatu kwa imeuawa na kutupwa katika eneo lao. Wanafunzi hao walipokuwa wakielekea shuleni asubuhi ya leo, waliona miili hiyo iliyokuwa imetupwa kuacha nafasi za takriban mita 200 kwenye mashamba ya kahawa katika kijiji cha Gashoka huko Gatundu, kaunti ya Kiambu.
Wakafikiria ni mlevi. Sasa wale watoto wakubwa wakubwa wakaona hii si ulevi.
Tuliwaangalia wote tukaona hapo hakuna mtu tulijua.
Na inadaiwa kuwa waathiriwa waliuawa maeneo mengine na kutupwa katika eneo hilo.
Hawa watu walikuwa wasafi. Walikuwa wasafi, hakuna vumbi, hakuna nini, lakini kulikuwa na majeraha ya shingo hivi.
Katika kipindi cha mwezi mmoja uliopita, watu 6 wameuawa huku wengine wakiendelea kuishi kwa hofu katika eneo la Gatundu, kaunti ya Kiambu. Kwingineko, watu wawili waliuawa kwa kupigwa risasi katika barabara ya Southern Bypass usiku wa kuamkia leo hapa jijini Nairobi. Miili ya wawili hao ilipatikana katika magari yao baada ya ripoti kupigwa katika kituo cha polisi cha Lang'ata. Uchunguzi umeanzishwa kubainisha kiini cha shambulizi hilo la risasi. Magari mawili yalikokotwa hadi katika kituo cha polisi cha Karen, huku mtu mmoja akiendelea kuuguza majeraha mabaya ya risasi. Nami taarifa ambayo nilikuwa nimeangazia siku ya Jumapili, na mauaji hayo ilifanyika usiku wa kuamkia Jumapili na sio usiku wa kuamkia leo kama ulivyosikia pale. Tutaenda tu katika eneo hilo la Gatundu ambalo limekuwa na magenge haya katika kipindi cha mwezi mmoja uliopita, watu watatu wakiuawa wanaojulikana katika eneo hilo na miili mingine mitatu ikipatikana siku ya Jumapili wasijulikane waliko, kupelekea idadi hiyo kufika watu 6. Je, unahisi kwamba hatua ya Waziri Matiang'i kufika katika eneo hilo na kusema kwamba kunafaa kuwe na mabadiliko katika idara ya usalama ilifaa ama ilikuwa namna gani? Manake hapo jana tuliweza kuangazia pia vile vile kabisa taarifa kwamba wameweza kuhamishwa maafisa wakuu wa polisi katika eneo hilo la Gatundu wote.
Asante sana Bwana Hassan. Hilo ni jambo tunaliita kwa kimombo reactive response, ama kufanya kitendo kwa sababu kingine kimetendeka, kama kwa minajili ya kuhakikisha kwamba hakitaendelea hicho kitendo. Ni njia moja wepo ya zile tunaziita management skills ambazo Bwana Matiang'i aliweza kuapply pale. Lakini tujiulize tulijipata vipi kwenye ile hali si hali, kwa sababu ukisikia visa kama hivyo ni visa ambavyo vinatamausha sana. Ukiangalia nchi yetu ni nchi ambayo sasa tumeweza kusonga mbele, tumepiga hatua kiasi cha haja kuhakikisha kwamba usalama wetu na Wakenya wote kwa jumla unaangaliwa kwa hali ya kisawasawa. Niseme kwamba kihistoria sehemu ya mkoa wa Kati inazo changamoto ambazo twazijua kutoka zamani, kwamba wingi wa watu pia umeweza kuchangia pakubwa sana kuona kwamba vijana wengi ambao walikosa ajira, wengine wakakosa masomo, wengi wako tu pale tu kiholela holela tu wazunguka, na katika ile hali wanaonekana wakitumia mihadarati kama vile banki, wengine wanatumia dawa za kulevya, wengine wanatumia vileo vingine, na hivi vyote vinachangia kudhuru ile akili ya wale vijana wetu ambao wamekosa ajira kwa muda mrefu. Kwa hivyo ukiangalia pakubwa mno pachangiwa na wao vijana kuwa hawana cha kufanya. Kwa hivyo itakuwaje kuhakikisha kwamba vijana kama hawale wana jambo la kujivunia na kuhakikisha kwamba wako na kitu cha kufanya? Maanake ukiangalia usalama na haya magenge ambao ni ibuka. Magenge ibuka huwa sana sana chanzo chake ni vijana ambao wanatembea kiholela holela wasipo na cha kufanya. Kwa hivyo ikiwa serikali ya Kiambu County Government ambayo yashikiliwa na Bwana Waititu Ikiwa wataweka mikakati kuhakikisha kwamba vile walivyopigana na vita vya vileo kama vile chang'aa na pombe zingine haramu, wamehakikisha kwamba hao vijana wenyewe pia wamepewa jambo la kuwakidhi maisha na kuhakikisha kwamba hawatembei hapa na pale wakiwa hawana cha kufanya. Wapewe vibarua hata kama ni vile vya kutengeneza barabara na mikono, huku wakitengeneza sewage systems na wakipata kitu cha kuwa keep busy kila siku, utapata kwamba hawadorori hapa na pale kila siku wakitafuta cha kufanya. Na pia ukiangalia pia masuala ya mashamba kule Kiambu ni masuala ambayo ni masuala mazito sana, manake watu wengi kule walikosa makao, wakakosa mahali pa kukaa, na wao wanadorora tu huku na kule wakitafuta cha kufanya. Na ukiangalia historical challenges ambazo zinawakumba wana Kiambu ni tofauti sana na zile mikoa zingine ama zile sehemu nyingine, kwa sababu ya wingi wa watu. Masuala ya mashamba pia ni masuala ambayo tunaweza kuyazungumzia kwa kina siku nyingine, na pia masuala ya mihadarati ama kutumizwa madawa ya kulevya. Hayo ni mambo ambayo yanachangia pakubwa sana kuona kwamba vijana wanajipanga kama vikundi na kutenda mambo ya uhalifu. Na bado tunapokaribia masuala ya uchaguzi ifikapo mwaka wa 2002, utaona wakijipanga kwa nguvu zaidi, kwa wingi zaidi. Na hao ndio wanakuja wanaongea na kiongozi mmoja wa kisiasa, wanapewa hela kidogo kidogo na wanaendeleza zile shughuli sasa za uhalifu wa kiwango cha juu. Kwa hivyo tutafute mbinu ya kuanza kuangamiza ama kutafuta njia za kuwatawanyisha hawa vikundi, ndio wasije wakajipanga wawe na uzito mkubwa wa kuleta hasara zaidi. Kumbuka wakati tulikuwa na ule uchaguzi wa 2007, Nairobi ulikuwa unaona Ibuka, swala zima la Ibuka kwamba wamevamia kijiji kizima, wamekatakata watu shingo. Tusifike pale. Bwana Matiang'i akaze kamba, aweke wajasusi pale, ahakikishe kwamba vitengo kama hivyo hazikuji pamoja kufanya kazi ya uhalifu.
Bila shaka akiendelea kukaza kamba, je, huko kuwahamisha wale maafisa wakuu katika eneo hilo la Gatundu, kuanzia kwa OCPD, kwa OCS na vilevile kabisa naibu kamishna katika eneo hilo na naibu kamanda wa polisi katika eneo hilo, je, kulikuwa ni hali ya kushtukia tu ama itasaidia katika kule kuhakikisha usalama unakuwa ni kudhibitiwa?
Inaweza kusaidia ama isikose kusaidia. Mambo ya usalama mashinani ni jambo ambalo tumekuwa nalo na limekuza Mombasa. Juzi tulikuwa hapa tukiongea kuhusu kule Mombasa, na sasa hivi tunaona tena kuna shida kule Gatundu. Na vile ningeweza kusema ni kwamba kuwaondoa wakubwa wa polisi na ukose kukasa wale wanaitwa assistant chiefs, ukose kukasa wale wakubwa wa nyumba kumi, kwa sababu wale ndio wako chini chini chini, wanaelewa ni nini inafanyika. Ukose kukasa wale jamaa wa intelligence, bas utapata ya kwamba unalenga mishale, lakini mishale yako inaenda mahali ambapo mshale haitakani iende. Kwa hivyo mimi naweza kusema ya kwamba Gatundu, wale wamepewa jukumu na serikali kama assistant chiefs na wale wako kwa nyumba kumi initiative, wajaribu kujiuliza ni nini ni mbaya, na vijana watafutiwe kitu ambacho wanaweza wakafanya. Vile mwenzangu amesema, kuna njia mingi ya kusaidia vijana kutoka kwa kaunti, na wasipofanya hivyo kwa sababu ya changamoto ambazo ziko Central Province, utapata ya kwamba kwa mfano sasa hivi vijana wameanza kujipanga na hii maneno ya ieleweke na tangatanga, na unaona ya kwamba sasa wakati wanasikia tu kuna timu ya tangatanga iko mahali, basi wanajipanga na ieleweke.
Tanga tanga.
Wakisikia ieleweke iko mahali, wanajipanga na tangatanga. So unapata ya kwamba sasa hii maneno inaenda ikienda, na mwisho unapata ya kwamba mangumi zinatoka, watu wanaanza kupigana, na hiyo magengi sasa ndio ikitoka hapo, baada ya kuja pamoja kwa sababu ya tangatanga ama ieleweke, utapata ya kwamba sasa hawana kazi ya kufanya, kwa sababu mkutano wa tangatanga haitakuwa kila siku. Utajipata kwamba wametumika kuleta shida, na wengi utapata kwamba wameanza kuwa watu.
Naam. Bila shaka na sasa tuelekee katika maeneo mbalimbali ya taifa hili ambapo wapo maripota wetu kuangazia mada hii ya leo, na sasa naambiwa najumuika na Collins Shitiabayi. Shitiabayi, hali iko vipi katika eneo lako kuambatana na swala zima la usalama na magenge kuweza kujitokeza na inakabiliwa vipi? Manake sio tu shida ambayo tuko naye, bali pia tunajaribu kutafuta suluhisho hapa katika kikao hichi cha Sema na Citizen.
Hassan, kwanza ningependa kukupongeza na kukushukuru kwa ile tuzo ambayo umepatiwa pale studioni ya kuweza kuangazia masuala ya usalama katika taifa hili. Hapa mjini Kapenguria ambaye ni kitovu cha kaunti ya Pokot Magharibi ama makao makuu ya kaunti ya Pokot Magharibi, wakazi wa hapa wanakabiliwa na tatizo la usalama mara mbili. Ya kwanza ni katika mipaka za kaunti ya Pokot Magharibi na Turkana, mpaka ya kaunti ya Pokot Magharibi na Elgeyo Marakwet, na pia katika siku za hivi majuzi hapa katika mji wa Kapenguria wakazi wamekuwa wakikabiliwa na utovu wa usalama, kwani wanasema asilimia kubwa ya wale wamiliki wa magari aina ya Probox wamekuwa wakiibiwa hapa, na katika kipindi cha miaka miwili sasa hakuna hata mtu mmoja ambaye ametiwa mbaroni kuhusiana na swala hili. Na kisa cha hivi majuzi ni gari moja la shirika la Seacom. Utakumbuka kwamba shirika hilo linashughulikia na masuala ya amani katika eneo hili, limeweza pia kuibiwa. Nitaweza kuzungumza na baadhi ya wenyeji. Ukiangalia nyuma yangu nimezungukwa na watu wengi sana. Ningependa pia kukujulisha Hassan, hapa ni mahali ambapo niliweza kuzaliwa na kukua. Nimeona wale ambao tulikuwa tunacheza nao mchezo wa utotoni wako hapa, lakini nitazungumza wewe, hebu tuambie, je, katika mji wa Kapenguria ni masuala yapi ambayo yanafanya tatizo la ukosefu wa usalama na serikali ingelifanya nini ili kusitisha hali hii? Kushikia.
Hapa serikali ingependa waweke security ya kutosha, kwani kumekuwa na utovu, hata kutembea usiku hapa imekuwa ni shida. Hata sisi mwenyewe nimekaa hapa miaka 30 hapa juzi hapa ndio Shireki, nimepigwa ngeta nikachukuliwa shilingi 100 kwa mfuko, 100 tu, nikateremshwa huko njia ya chini. Na wengi wenye wako hapa wamekuja vijana wageni wageni, nao ndio baadhi ambao wanafanya nini, wanaleta utovu wa nidhamu hapa West Pokot. Hao watu itakana na serikali West Pokot wachukuliwe hatua, washikwe hao vijana.
Wewe umetuambia uliweza kuibiwa nini katika eneo hili, na je, unasema suluhisho ni gani katika tatizo la utovu wa usalama katika eneo hili?
Mimi ambaye mmoja wao ambaye gari yangu iliibiwa, na iliibiwa kutokana na vile sijui usalama, siwezi sema kusema kwa usalama. Mimi ningeweza kueleza serikali ya kuwa nyumba 10 wapewe uwezo, kwa sababu hapa Makutano ni ile wazungu wanasema cosmopolitan, ambaye sasa kila kabila yote iko ndani. Hatuwezi kujua kusema ya kuwa ni kabila fulani ama ni, japokuwa tungetaka wale nyumba 10 na KPR wao wakizunguka ukaangalia yani usalama, kwa sababu pengine labda hii watu ya manyumba 10 hawajajua jukumu yao, waweze waelezwe ya kuwa mtu kama amelala kwa lodging ajulikana ametoka wapi. Kitu ikifanyika hapo tunaweza kufuatilia kwa urahisi kuliko vile sasa magari zinapotea haijulikani iliibiwa, inasikia ati ilienda barabara ya Lodwar, tukafikiri pengine labda hapo itaweza patikana. Ingine inasemekana ilienda barabara ya Kapcherop, lakini haikuweza kupatikana. Na mpaka saa hizi magari zote hakuna mtu amesema ya kuwa ilipatikana sehemu fulani, magari zote ine, hata ya siku ya juzi.
Musa, songea hapa tu. Tatizo la ukosefu wa usalama katika mpaka wa kaunti za Pokot Magharibi na Turkana, mpaka wa kaunti za Pokot Magharibi na Elgeyo Marakwet, je, linaweza kusitishwa namna gani?
Hii ni kazi rahisi kama viongozi watapatia wale viongozi wengine nafasi ya kuweza kujumuika na raia pamoja na mipaka zote, kama mpaka ya Turkana na Pokot. Kuna nguvu zaidi serikali imewapa Turkana, wamepewa mpaka na vifaro. Wapokot ng'ombe yao wakiibwa tu, bora serikali imeingia mikono.
Utuambie, je, ingeweza kusitishwa namna gani?
Bas, kile kusitishwa ni kwamba sehemu zote wakabiliwe kisheria. Turkana, Pokot, Marakwet wote wahudumiwe kwa njia moja, lakini sio watu wengine kupewa nguvu kuliko wengine.
Mwisho, mzee Lopetakau, ni mambo yapi ambayo yamechangia vijana katika eneo hili ama katika maeneo mengine kujiingiza na matatizo ya utovu wa usalama katika eneo hili?
Basi nafikiri kile kinachangia vijana wengi kujiunga na mambo ya uhalifu ni ukosefu wa ajira, hiyo ni ya kwanza. Ya pili, kujiingiza katika mambo ya mihadarati na kukosa mwelekeo hasa katika miji. Ndio sasa uhalifu imezidi. Hapa Makutano hii magari zaidi ya 10 imeibiwa.
Haya, wengine hata kwa bank wakipeleka pesa wananyang'anywa. Sasa tunatoa mwito kwa serikali sasa hivi kwamba weka macho yenu hapo kwa town, iangalie hao wahalifu ambao wanasumbua watu na vijana. Serikali iwe na mpango ambaye wana train vijana wawe na ujuzi ambaye inaweza kusaidia hao kufanya kazi yao kwa mikono yao. Bure watazidi kuzaliwa na kuzaa, wahalifu wataendelea isipowasaidiwa.
Kama ulivyosikia Hassan, wanasema kwamba lazima pia serikali iangalie mbinu za kuwapa nafasi za kazi vijana katika eneo hili na pia kuongeza maafisa wa usalama katika mji wa Kapenguria na pia maeneo ya mpakani, na bila kusahau pia wanasema kwamba wale wazee wa nyumba kumi ama wale ambao wamechaguliwa kuongoza nyumba kumi waweze kupatiwa uwezo na waweze kupatiwa mafunzo majukumu yao ya kuweza kutekeleza masuala ya usalama katika maeneo ambao watakuwa wakiongoza. Kutoka kwangu hapa mjini Kapenguria, kaunti ya Pokot Magharibi, mimi ni Collins Shitiabai.